Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mimi naitwa Abedi Hussein Kaengele, mzaliwa wa Ujiji, mzaliwa mwaka 1960.
Mzaliwa. Sawa.
Mti wa mrangirangi, kila nilivyokuwa nilikuta mti huu, mti wa mrangirangi.
Huu mti unaitwa mti gani?
Mti huu ilikuwa kila anapoingia magharibi, basi unatoa harufu ya mafuta uzuri,
Sawa sawa.
mpaka watu wengine wakawa wanakimbia kusema kwamba kuna majini. Sasa basi tunapokuwa tunakuwa fikia miaka 79 hadi 80 tulikuwa tuna akili timamu, tukajua kumbe ni mti wenyewe ndio unatoa harufu ya mafuta uzuri. Kwa hiyo mpaka leo hii, kwa sababu na mimi hata nilishotoka hapa zaidi ya miaka 40, nakuwa sijui kama ile hali bado ipo inaendelea.
Maajabu makubwa tofauti na kutoa manukato mti huu, maajabu makubwa mengine ni yapi?
Hakuna maajabu makubwa yoyote ambayo sisi tuliona sema labda kuna majini au kuna nini. Tulikuwa tunahisi kama kuna majini ambao wanakuja hapa kukaa kwenye mti huu, lakini kaka mwisho wake tukagundua kwamba hakuna majini, ila ni mti wenyewe ndio umbile lake lilivyoumbwa na Mungu.
Na ukupandwa na mtu yoyote
Nadhani hata hapa tulipo hapo ukivuta sana hewa unasikia kama kuna marashi. Huu mti uliota tu kwa neema ya Mungu
wenyewe.
wenyewe. Na mpaka hii leo huu mti una zaidi ya karne,
Karne ukimaanisha miaka 100 na toka huu mti wote.
miaka 100 na toka huu mti wote
Hakuna madhara yoyote au athari, labda mtu kaja hapa, labda mtu kapotea, kafanyeje?
hamna.
Hamna.
Sababu huu moto sisi tunashinda, sababu moto ulikuwa kuna matunda mbalimbali kama makomamanga, kulikuwa kuna miti ya mipera, kuna machenza. Unaona? Kwa hiyo tulikuwa tunashinda sana kwenye kitaro. Tunakuja tunaungua madafu. Unaona?
Na huu mti matunda yake tunaona juu na matunda yake yanaliwa?
Ali na mtu yote.
Hayaliwi.
Ali. Hakuna mtu anayekula matunda.
Kila haya matunda unazurika au
Kwa sababu hatujawahi kula, hatujaona mtu anakula matunda toka tunakuwa.
mti una zaidi ya miaka 100, lakini matunda yake haujawahi kuona mtu yoyote akiala,
Mtu zaidi ya miaka 100. Mtu yote akiala. Si mtoto wala si mkubwa.
labda kupandwa juu na mtu aishaye kupanda akadondoka au ikatokea kitu chochote.
Hajapanda mtu mti.
Kwa hiyo ni mti ambao upandwi na mtu yoyote, kama miti mingine tulivyozoea, labda mzambarawe.
Mtu yote hapandi mti. Kama mzambarau, mipera au na za tofauti. Mti hatujaona mtu kuupanda huu.
Basi tunashukuru. Mbele yetu tunaye Sheikh Hassan Kabeke, Shekhe wa mkoa wa Mwanza, Shekhe wa mkoa wa Mwanza, naye tunataka kupata faida, kustafidi kidogo, kupata history ya mti huu na historia zingine katika mji huu wa Kigoma.
Basi hapa.
Shekhe, karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tunamshukuru Mola Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia ziara ya mwaka huu na hauli ya mwaka huu. Tumekuja kutoka Mwanza tukiambatana na waandishi wa habari kutoka katika vyombo mbalimbali ikiwemo News Update, ikiwemo Abu Jadawi Online TV, ikiwemo Manazil Online TV, ikiwemo Zainab Online TV na Ikra Online TV. Tumekuja na waandishi, na kwa kuwa tumekuja na waandishi ni jambo jema baadhi ya maeneo ya mji wetu wakayafahamu. Kwa hiyo ziara mwaka huu tunaona ni yenye kufaulu, na alhamdulillah, inshallah hauli yetu Mwenyezi Mungu aibarikie iende vizuri na maulidi yaende vizuri. Lakini tunaomba Mwenyezi Mungu kila aliyekuja kwa nia njema, kwa nia ya ziara, basi Mwenyezi Mungu atujibu kwa baraka ya ziara na kwa baraka ya wale tuliowafata. Kwa hakika hii ni ziara ya 67. Ni hauli ya 67 kwa sababu tuliyemfuata na kumkusudia anaitwa Sheikh Ibrahim Kabeke. Sheikh Ibrahim Kabeke alifariki mwaka 1956. Tutaeleza kwa mapana tarehe yake siku ya hauli ambayo ni kesho tarehe 28. Lakini hili eneo linaitwa kumegawanyika, kuna eneo linaitwa Kabondo na kuna eneo linaitwa Nyangwe. Kwa hiyo na haya majina baadhi ya watu huwa wanachanganya, huenda wakaita Kabondo Sehemu ikitwa Kabondo, na hasa hili la Nyangwe ni kama limepotea potea. Lakini sisi tukiwa wadogo tunazaliwa tumekuta maeneo haya hapa tulipo pia ulitolewa kama wakfu wa kuzika. Hapa wamezikwa wazee wengi wa mji huu pia. Hili eneo wamezikwa pia wazee wengi wa mji huu. Na hapa tulipo tuko kwenye mti huu, ni mti wa kawaida mrangirangi, maeneo mengi yapo nchini Tanzania, lakini sisi tumezaliwa tumeukuta, kaka zetu wameukuta. Kitarehe na kihistoria wanasema hata mwenyewe Sheikh Ibrahim bin Kabeke ambaye amefariki mwaka 56 na yeye aliukuta, kwa sababu yeye Sheikh Ibrahim alikuja hapa kutoka sehemu moja inaitwa Manono Buluba, Kongo huko kwenye miaka ya 1800 kama na 70 hivi, kwenye kijiji kinaitwa Mwakabeke.
Kijiji cha Kabeke.
Kwa hiyo alikuja hapa. Kwa hiyo Sheikh Ibrahim Kabeke aliukuta huu, na hapa hapa alikuwa panasimamiwa na mamwinyi wa Kishirazi, Mwinyi Hassan bin Musa na Musa bin Hassan. Japokuwa kwenye mambo ya kihistoria kuna maelezo aina mbili hapa. Kwa tarehe historia, kuna mtu anatajwa sana kama Mwinyi Kheri bin Mwinyi Mkuu. Huyu Mwinyi Kheri bin Mwinyi Mkuu kwa upande wetu tunaitakidi ni Mwinyi Musa bin Hassan, na yule Mwinyi Mkuu mwenyewe ni Mwinyi Hassan bin Musa ambaye ni baba. Na hawa wawili ndio waliofunga safari kwenda huko Manono Buluba Mwakabeke. Na kwa hatua ya mwanzo walipokwenda walifika kwa Mwami Kabeke. Zamani machifu wale viongozi watawala wanaitwa mamwami. Na waliofika, yule mwami alikuwa na watoto wanne kama sikukosea. Alikuwepo Rambo, alikuwepo Katundu, alikuwepo Tumbwe na dada yao anaitwa Munya, wanne. Sasa kama unavyojua, mtoto mkubwa ndio anayeweza kupata ule ufalme, kumrithi baba. Sasa Katundu akawa hapendi yeye kuchukua hiyo nafasi, na wenzake walikuwa tayari wamemuona kama huyu anaweza kuwa sababu ya sisi tukakosa nafasi, akawa yeye. Kwa yeye akawataka wale mamwinyi waje naye huku wanakotoka. Mara ya kwanza, safari ile ya kwanza wakakataa, wakasema na sisi hapa tunakuja, nafuu kubwa tunaipata kwa kupokelewa na Mwami Kabeke. Tunafikia serikalini, tunafikia Ikulu. Leo tukakuchukua wewe afu ikajulikana tumekuchukua, tutafikia wapi tena? Kwa wakamkatalia. Zaidi ya miaka mitatu wanakwenda wanamwacha. Lakini mara ya mwisho aliwaambia mimi niko tayari kuwafuata na nataka kuwa na dini yenu. Sasa hapo akawa amewafikisha mahala pagumu. Huwezi kumkatalia mtu ambaye tayari sana utaka na wewe Uislamu. Kwa wakamchukua na wakampa jina lake Ibrahim. Huyo ndo babu yetu ambaye ametufanya tuje hapa. Kwa hiyo nasema katika wakati huo historia inaonyesha huu mti ulikuwepo na ni mti wa muda mrefu, una zaidi ya miaka 100 kwa sasa, kwa tarehe hiyo ninayokupa yatoka hiyo miaka 1870 ndio anafika hapa mzee. Hebu angalia, maana yake utakuwa na zaidi ya miaka 100. Ajabu ni hiyo kwamba umekuwepo kwa muda mrefu, na sisi tunakuwa tunauona upo tu na haukuwa ukitoa hayo matoleo, lakini umeenda umeenda mpaka tukapata hatua ya kupata mti wa pili. Na yako mengi yanayosemwa. Kuna watu walikuwa wanadhani ni mti wa majini, ni mti wa hivi, lakini baadhi ya wazee wetu na mashehe zetu walitufahamisha kwamba mti huu ulikuwepo hapa kwa muda mrefu, na mahala hapa palitumika sana kwa kufanya dua, aurad, adhkar na salatu ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ni mti ambao ulipewa heshima kubwa, na hata baadhi ya watu kwa zama zetu hizo, zama za nyuma, inasemekana walikuwa wanakuja kuchukua maua. Wajua ustaarabu wa zamani, wanawake ndani ya nyumba wanapamba kwa maua ya yasmin, maua ya mrangirangi na kadhalika, yaani ni perfume tosha ndani ya nyumba. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa mambo machache yaliyoko ndani ya eneo hili. Ukishuka pale chini kidogo, pale kuna kijimto kuna kijimto, kuna kama kibwawa hivi. Sasa hivi sidhani kama lipo, lakini nadhani Panaonekana. Walikuwa wanaliita majina mbalimbali. Kuna watu wanaita bahari ya Kenge, ita hivi, lakini wanasema pale ndio asili ya kuitwa Kabondo. Asili ya kuitwa Kabondo. Hapa palipojengwa hii hichi kikundi kinaitwa Zawia. Hapa alipojengwa Zawia ni nyumba ya Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke. Nyumba ya Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke. Tukienda kule mbele tutaelezana. Lakini kwa juhudi za sasa Alhaji Hussein ambaye ndio anapasimamia hapa kutawalia hii madrasa Ibrahimia akaamua kuongeza maeneo haya, amejenga. Kwa maeneo yote haya ni maeneo sisi tunayaona kama maeneo matukufu, maeneo mazuri, maeneo ya kihistoria, maeneo ya asili.
Alhaji, huu mti umesema kwamba watu wanakuja hapa wanamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanafanya ibada mbalimbali. Mpaka hivi sasa bado watu wanakuja kufanya hizi tamaduni.
Kama hivi unavyoona tumekuja ziara na hauli, lakini maeneo ambayo tuliona tuwatembezeni na mpaone ni maeneo hapa, ni maeneo haya, kwamba tunaitakidi kama wazee walikuwa wanakusanyika hapa wanamswalia Mtume, wanafanya soma Qur'ani, wanafanya salatu ala nabii na kadhalika, wanafanya adhkari. Na sisi tunaona wageni wetu, wapenzi wetu, kuwaleta kwenye maeneo ya asili pia ni jambo jema, ili na wao watabaruku na maeneo kama haya. Mwenye kutaka kufanya dua zake, kama nilivyowaambia hapa, kuna wazee pia mashehe wamezikwa katika maeneo haya, ukiwaombea Mungu awarahamu, lakini wewe ukaomba kwa baraka ya kazi walizozifanya wazee hawa, Mungu na mimi nakuomba hili, utakuwa bado umetimiza ile nia yako ya kuja katika mji mkongwe huu wa Ujiji Kigoma.
Huu mti umesema una zaidi ya miaka 100. Miti kama hii huwa na tabia ya kuzaliana kwa sababu inapitisha mizizi chini kwa chini. Pengine labda kuna mti ambao umetokana na mti huu.
Ndio, uko pale jirani yake. Unauona pale. Ule ni mrangirangi tena. Ule ni mrangirangi tena. Na umetokana na huu, tunaitakidi hivyo. Japokuwa hakuna alienda kuupanda, lakini tuliona umetokea, umetokea, umetokea na huu hapo unauona. Huo wazee walipata hofu. Sasa miaka yote hatujaona kizalio cha mti huu. Sasa umetokea, usije kuwa huu unataka kufa. Basi ikawa hofu hiyo, lakini tunaona umeendelea sasa zaidi ya miaka 10, 15, ule upo na huu upo. Kwa hiyo bado tunaona labda Mungu bado anaulinda mti huu, utaendelea kuwepo.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.